Hello viewers, welcome to another episode of Fantana Podcast. In studio today we have a guest, Mr. Emmanuel John from Bukembe East Ward. Tuna mambo mengi sana tunataka kuongelea leo. Kabla ya hapo nimkaribishe Mr. Emmanuel John, you are very welcome.
Thank you.
Karibu sana kwa studio zetu.
Asante sana.
This is Fantana Podcast.
Yes.
You're free to say your mind, you're free to say what you want to say. Ongea na watu wako, please say hi to our viewers.
Thank you.
Yeah.
Asante sana kwa kunikaribisha mahali hapa.
Okay.
I'm so happy because it's just a privilege to me. Na nimefurahi sana kwa sababu ya hii siku. Na pia tunashukuru Mungu kwa hii siku pia. So kwa majina mimi naitwa John Emmanuel. Hiyo ndio inajulikana kwa ID. Na kwa umaarufu najulikana kama Yokana. Hata ukikuja huko Bukembe uulize mtoto mdogo atakudirect. Secondly, I'm a youth leader kwa kusimamia vijana wadogo in business. Nilipigiwa pia mimi kura tu nikapewa hiyo kitu.
Okay.
What next? I'm a businessman, huwa nafanya biashara hapo Bukembe.
Okay.
Na mimi pia ni mkaaji wapo, ni mzaliwa wapo pia. Yeah.
So ukisema you are a youth leader, una lead from, is it just the ward level ama youth leader aje?
Yes.
Please explain.
I'm a youth leader. Nasimamia wale wafanya biashara wale youths.
Okay.
Like you have the chairman, ule chairman overall.
In ward level.
Yeah. Alafu tuko na youth. So mimi niko kwa youth.
Okay.
Yeah.
So nyinyi ndo mko kwa siasa saizi.
Yeah.
Currently the government yenye ina run saizi, the MCA in power, you are in the same.
Yes. Yeah, alipigiwa kura tu kama mimi.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo karibu sana.
Thank you.
So people, if you're watching us, people from Bukembe East, you have your youth leader ako hapa kwa studio. Kwa hivyo kuna vitu mingi tunataka kueleza. Maybe utuelezee tu labda kuna nini inaendelea katika ward yetu ya ward ya Bukembe. Maybe you come from the ward.
Yes.
Now mtu anataka kuuliza labda ni nini inaendelea, what's currently underway kwa ward ya Bukembe East?
So far tukienda in kwa youth empowerment, world is poor in that. Why? Ukiangalia in trade loans, ukifuatilia hizo trade loans hakuna youth mwenye amepata hiyo trade loan because wanaangalia ni kama youth ni wakora, ni kama youth hawana mwelekeo, so wanaangalia wale watu wenye wako na business kubwa kubwa, yeah, wale wenye wamejulikana kwao, lakini vijana vijana tu ni noma sana.
Ndio wanapewa. Does it mean wewe kama youth leader haujapewa kazi ya kufanya? So there is nothing you are leading.
No, yeah. Yes, because I'm opposition, niko kwa opposition. Sasa utapata aje kazi?
Now what's happening? Nini inaendelea na tuseme MC, nani anafaa kuwapatia hizi pesa, hizi funds? Nani anafaa kupeana kwa ward?
Mwenye anasimamia hii trade loan MCA na ofisi yake.
MCA. Okay.
Yes.
And who is in power right now?
Ni MCA wetu Caleb. Honorable Caleb what?
Okay.
Yeah.
If at all ako, what's happening? Kama wewe youth leader, you are in power too. Sasa tuseme kama there is nothing happen, does it mean you have failed as a youth leader ama MCA ndo amefail kupeana hizi funds? Who is to blame?
Okay, hapo like there is a time tuliitwa meeting tukaenda huko. Nikajaribu ku raise that issue, but they told me I should walk around.
Okay.
Nitafute wale majina wale wenye wanataka biashara, but I told them niko nao already. How can I tena niende tena niwaite kwa mkutano? It's just the matter of kuniambia wacha watafute forms wa fill, ukuja nao hapa tuwafanyie vetting tuwape pesa.
Okay.
Yeah, hivyo tu ndio mimi nilikuwa natarajia, but wananiambia ati twende tukutane nao tuongee nini?
Hizi pesa zinachaguliwa, the kind of youths wanapewa pesa. Does it mean inafaa kuwe educated to a certain level ndo upatiwe ukuwe access to the loan, ama what is the process? Mnapataje hii process ya ndo upate loan?
Process ya kwanza, the first qualification ya kupata that trade loan, lazima ukuwe mtosha ushuru, uwe na license. Secondly, ukuwe na receipt. Ile kuna receipt yenye inakatwa na county government. Hiyo ndio inaonyesha kwamba hiyo ndio kitu ya kwanza kuonyesha kwamba you qualify that loan.
Okay.
Alafu uwe mfanyabiashara wa Bukembe East Ward.
You must come from the ward.
Yes.
So does it mean our youths wenye hawajapata access to loans, inamaanisha hakuna yoyote mwenye ako na license, hakuna yoyote mwenye, ama sijui unaweza tuambia nini?
No.
Why is it that hawajapata access kwa loans?
And that's why nimekuambia like me, si niko na license.
Okay.
Mi county government inanitambua kama mtu wao because nilianza biashara kitambo na niko kwa system already. So ni kitu tu labda ni siasa.
Okay.
Yeah, because we have tried but hatujaiona loan.
Nothing is working out.
Yeah, hatujaiona.
So what is your take? Since kama umejaribu kama youth, umejaribu youth leader, umejaribu sehemu yako na imeshindikana.
Yes.
You have gone to the MCA's office, umewaongelelea youths wako, then there is nothing. So what is your take? Una ni nini chenye unaweza chukulia sasa uone kama youths wako wanasaidika?
Okay, my take for now, sioni kama kuna kitu naweza fanya because even if I call MCA achukuangi simu yangu. Unajua angechukua simu yangu ama niambie kama mahali fulani we sit we talk. Alafu pia mimi nitoe hoja zangu vile vijana wanataka. But nikimpigia simu hashiki.
Now, if I may ask, how is your relationship between you and your MCA?
Yes. Okay, first relationship yangu na MCA, mimi ndio nilimleta kwa siasa. It was three people.
Okay.
I think tulikuwa vijana watatu. Tulikuja tukamwambia MCA tunataka ukuje usimamie kura. It was me, Manasi and kuna jamaa anatoka anaitwa nani, Kevin kutoka Nzoia.
Okay.
So the time tulikuja tukaanza kupanga hizi vitu. Tukafika mahali sisi tukaona ni kama hatuendi vile inatakikana. So the time vile tulimtoka, I think hapo ndio shida ilikujia. Ndio relationship yetu naye ilikatika. But ni mtu tumesaidiana vitu mingi. Yeah, ni mtu tumesaidiana vitu mingi na hatuwezi ongea hapa kwa air.
Na ni kweli.
Yeah.
So nikiuliza, so currently kwa youths there is nothing happening on the ground.
Nothing, nothing, nothing.
So tuseme state ya ward ya Bukembe East iko vipi?
Okay, before that, nikikwambia nothing, tuko na msichana hapo soko anaitwa Sentry.
Okay.
Kuna moto ilikuwa hapo juzi hapo karibu na Valentine Supermarket. Ukipita hapo hiyo kuna nyumba imechomeka. But hatukuona MCA alikuja baadaye. Alikuja baadaye kama hiyo moto imesha nini, watu wameshazima na akakuja baadaye. Na tukifuatilia hakuna kitu amewahi saidia huyo msichana. Hata sisi tulitarajia labda anaweza ita huyu msichana ampe hata trade loan ya kumboost hizo biashara because alikuwa anakulia hapo. But nothing.
Wow.
Yeah.
So tukisema there is nothing happening, especially on the youth side, tunaweza sema there is nothing, but does it mean Bukembe East Ward yote hakuna kitu inaendelea?
Yes. Maybe kwa marafiki zake.
What do you mean kwa marafiki zake?
Wale wenye wako those people, okay.
Huyu tunaongelelea, huyu is a leader for the whole ward.
Yeah, is a leader. Unajua,
Tuseme Bukembe East Ward.
yes.
Ukisema hakuna kitu inaendelea, how are people surviving? Hakuna hata tukiongelelea masuala ya security, anything, like nothing is happening. How is the state of Bukembe East Ward?
The state of Bukembe, okay, besides na youths. Soko ni mbaya. Even now hatukati ushuru. Tulikataza watu it was on Saturday.
Why?
Hatukati ushuru because ukienda soko unadhania ni kewa.
Ukisema kewe unaongelea drainage?
Siani kuna matope, yani drainage ni poor. Ni poor kabisa. But namshukuru pia alipiga simu akasema na wa support. After yeye kuona public demand imekuwa high na akasema mimi na support kufanya hiyo kitu.
Okay.
And for now hakuna ushuru kinakatwa because Bukembe ni mbaya. Ukienda kwa choo, hizo macho toilet public whatever toilets for sure zinanuka kabisa. Hizo madudu madudu hapo, ukienda hapo madudu zimetoka toka nje. So na watu kuna watu wana nini wao wanauzia hapo vitu zao, kuna makabbages, nyanya, yeah? Lakini soko ni chafu. Hiyo choo paka hata mabati hakuna juu. Na tuko na area MCA.
Si hata anaweza tenga tu hata kama ni shilingi, hata kama ni elfu ngapi, afanye tu on his behalf. It's not a must that lazima ngoje government ikuje ifanye.
Angalia county.
It's not a must.
So how people surviving? Juu lazima mtu ajisaidie wakati watu wako kazi.
Yeah.
Lazima mtu ajisaidie, lazima mtu afanye kazi yake.
Up.
So if at all hii soko inakaa aje yani? As in sielewi, lakini how are people surviving?
People, watu wana survive kwa sababu gani? Wanaenda kwa toilet za majirani, na hata saa hizi majirani wameanza kufunga mlango, wameanza kuweka padlocks because uko unafanyia biashara mahali kwingine. Au kama soko kuja kwa choo yangu, unalipa hapo ushuru ama unalipa soko?
So mmeamua ushuru hamtalipa.
Na tumeamua ushuru hatulipi.
Hamtapeana ushuru.
Yes.
We. So since the MCA mume involve, yeye anasema aje?
Yeye amesema tu tusikate ushuru, anatunga.
So mnaunga mkono.
But
So what's happening? Like Bungoma yote mumeamua Bukembe peke yenu hamutakata.
yeah, lakini yeye hajakuja akatuambia ati sasa vile mmesema tukate ushuru inafaa tufanye hivi tufanye hivi. Hajakuja. Sema tu tusikate.
Now, is Bungoma government aware kwamba Bukembe hamkati ushuru?
They are aware because wako na representatives wao hapo soko. Wako na market in charge.
And they are fine with that. They're just fine with that, hakuna kukata ushuru.
Yeah, they are fine because hiyo ni public demand.
Ni muoni mnaonea soko zingine?
No, no, no.
Because kuna soko mingi tu hazina hizo public nini, public toilets, hazina anything, like hakuna kitu yoyote inaendelea.
The problem of in the
But still wanakuja wanakata ushuru.
Yes. Oh,
So how comes Bukembe East, tukianza na Bukembe Market, hakuna chochote kinaendelea na still mumeamua tu hamtafanya nini, hamtalipa ushuru?
Yes.
Hizi soko zingine zinasoma nini?
We don't know because sisi
Ama from Bungoma East tuseme tu sasa kuna Bungoma, the whole Bungoma County, watu waseme hawatatoa ushuru, hawatalipa.
sasa unajua sisi hatutaki kujua because me I come from Bukembe East Ward. Lazima nifightie Bukembe East Ward.
Okay.
Hatuwezi pigania watu wengine ama nipiganie Mabanga ama Ndengelwa ama wapi.
Ama basi hiyo sasa inafanya pia Bungoma haita grow. Because if at all hakuna kitu inaendelea kwa ward na huyu mko na mheshimiwa. So how about masuala na dispensaries, maybe kuna vitu zimetengenezwa at least kufanya ward kuendelea?
Okay, like dispensary.
Hakuna maybe maji, hakuna chochote.
Like dispensary, kuna maji imewekwa juzi. Kuna maji imewekwa but madawa ndio hakuna. Unajua haina madawa.
Dispensary iko na maji na haina madawa.
Sasa utaekaje maji na hakuna madawa? Eh? Utatibu maji ama utatibu watu? But maji iko hapo, mimi namuunga mkono.
So generally tunaweza sema MCA kuna kazi gani wewe unaweza sema tu amefanya kazi kwako tu kulingana na wewe, at least there's something. Sahii tuna count miaka ngapi since aingie in office?
Is around, wacha tuseme ni 4.
4 years. So for 4 good years unaweza sema mheshimiwa ameachieve nini?
Hapo So far okay, oh, so far okay, mimi nimeona ni maji tu. Amefanya maji.
Because it can't be the whole world ni maji tu ameafford.
Mimi nimeona maji, barabara amelima but amwagi hiyo udongo yenye inatakana. But barabara kulima amelima. But ukienda kuangalia mara mwenye namwagwa na contractors huwa afanye nini? Hiyo mara mwa nini? I qualify kuwa kwa hiyo barabara. Ukienda saa hizi hata ni matope tu. But barabara amelima. Ni ile tu labda afuatilii ama asimamingi hapo ama hajatuma representative wake kusimama hapo kuangalia ni mara gani namwagiwa, apigiwe simu ni mara fulani fulani.
Okay. So kwa njia ingine mheshimiwa amejaribu kufanya kazi, lakini labda watu wenye anawatumia ndo hawafanyi kazi inavyostahili. Hivyo ndo nasema.
Sasa hapo hiyo sijui kwa sababu sasa mi si MCA.
But you come from Bukembe East.
May I come from there but that's not my work. Mi kenye mi najua amelima barabara but haijamwagwa mara mzuri yenye inatakana imwagwe.
Uko hapa sahii.
Yes.
Maybe your MCA is watching you.
Yeah.
Unaweza mwambia nini?
Mi kuambia MCA Kama ana watch size. Kenye mimi nataka kumwambia, inafaa atuangalie sisi kama vijana. Aseme vile atufanyie kazi vile alituagiza kama vijana, vile alisema. Isikuwe tu labda alikuwa tu anatafuta siasa ama ni kutuenjoy tu ndio alikuwa anatuenjoy kututumia si kama tissue. Sisi hatuko, sisi si tissue.
Una machungu kweli.
Yeah. Yeye atufanyie tu haki yetu. Kama tulimsaidia kura. Unajua mimi nikikushika mkono nikuweke mahali fulani, sikuna kitu natarajia kwako.
Yeah.
Wewe ukipeleka mtoto shule, unampeleka kwa sababu gani?
Asome.
Yes. Alafu after kusoma,
At least apite mtihani.
yeah, apita alafu akusaidie.
Akusaidie. Yeah.
Yeah. But sasa sisi tulimpeleka lakini hatujapata matunda yake. Okay, tukienda kwa vitu kama like vitu za ugawa kama ng'ombe. Sisi we have our own ward. Tuko na Bukembe East Ward. Tuko na viwanja za kutosha kabisa. Tuko na stadium, tuko na primary, tuko na Misanga, tuko na Bukembe Secondary, tuko na industrial, tuko na Kongoli. Lakini unapata anachukua hizo ng'ombe anakuja kugawia kwa ward nyingine Bukembe East Ward, Bukembe West. Whereby hiyo ni wrong.
Anaenda kwa kaunti ya jirani.
Kwa not kwa county, kwa ward jirani.
Kwa wadi jirani. Yeah.
Yeah, sisi tunataka aweke vitu wazi. Yeye ni MCA, ni kiongozi wetu. Aweke tu vitu wazi, aseme hii na hii na hii. Lakini unajua akichukua hizi vitu apeleke kwa ward nyingine. Sasa sisi tutamtrust aje? Like kama mbuzi juzi anagawa, tunaona tu amegawa kijana yake Sultan. Sultan ni tangu lini yeye ni mjane?
Mbuzi zilikuwa ziende kwa wajane.
Hizo vitu ni za wajane. Hata mimi I'm not supposed, siwezi pick hiyo kitu because nitakuwa najiletea laana.
Okay.
Unaona? Hizo si vitu za mtu tu mwenye anatembea na miguu mbili, ako na kwake anachukua. Hapana. Hiyo ni kitu najiletea laana kabisa. Hiyo ni vitu za wajane, wamama wenye wanajifurutia chini, wenye hawajiwezi, wenye hawana chochote ya.
Hawana msaada.
Lakini sasa kijana tu wewe tu umevaa tu koti vizuri unapewa vitu za ya wajane.
Vitu za nje.
Unataka ukuwe mjane?
Okay.
So hizo vitu sisi MC aeke vitu wazi. Kama ni Bukembe Market akuja agawie hizo vitu Bukembe Market. But si vitu za kuficha tena aanze kutufichia kwa modi zingine.
Okay.
Sasa sisi tuta access aje ndio tufika hapo kama sina fare ya kuja ku observe, because mimi nimpigia kura, I should observe vitu zenye anafanya, lazima nikuje nikuwe hapo nione vitu zinaendelea aje.
Okay. Nafanya nini?
Kama anaenda vizuri nimpigie makofi, kama anaenda wrong nimwambie MCA kiongozi hapo uko wrong. But sisi hatuna issue so long as afanye tu vitu zenye yeye alituambia. Unajua sisi tukimpea kura, tulimpea kura tukiwa na matarajio mengi sana, kwa sababu sisi tulijua ni mtumishi wa Mungu. Kuna vitu zingine atafanya alaje.
By the way, ni mtumishi wa Mungu.
Yeah. Kuna vitu zingine atafanya kulingana vile Biblia inasema. Lakini tunaenda ni kama tunaanza ku lose hope na nini kwake.
Yeah.
Yeah.
So as a youth leader tunaweza sema, what have you done? At least kuona kwamba unasaidia youths wako kando na mkono wa MCA. Umefanya nini? At least we pia unaweza sema for the time you have been a youth leader in Bukembe East Ward, kuna kitu umefanya kuona kwamba your fellow youths wanasonga kidogo.
Okay, unajua kuna vitu zingine zenye mimi I personally siwezi fanya bila mtu akunishika mkono aniambie tufanye hivi.
Yeah. Kweli.
But so far ikiwa kiongozi angekuwa ni mtu wa kunisupport, kazi ingekuwa rahisi. And that is why uliona tuliandamana, tukafunga nini? Tukafunga soko. Kwa sababu gani? Wananyanyasa vijana wale wa biashara ndogo ndogo, wameweka vitu zao kwa matope, wameweka vitu zingine kwa barabara because uwanja ni mbaya. Wanaweka life yao in danger. Ndio tukaenda tukawaambia, bwana, msiweke hizi vitu kwa barabara because mnaweka life yenu in danger. Wekeni tu vitu huko, lakini ushuru hakuna kukata.
Kweli.
Yeah, because mimi sina uwezo ya mimi nikiandika mtu maybe naweza andika kama vijana wawili ama watatu. Whereby pesa yangu haiwezi tosha Bukembe East Ward.
We sahii kulingana na uchumi wa sahii kila mtu anaweza taka kuja kuishi Bukembe East Ward mali wakati ushuru, sababu ni kama ni chuma moto kidogo, sababu kila mtu anakata ushuru, alafu inakuwa aje, kuna hii ni ward iko na mheshimiwa, iko na youth leader, Iko na watu kadhaa, kuna watu tu wako in power wenye wanaweza weka hii ward on a standard, lakini still there is nothing happening. Now youths wana mpango gani?
Okay, sisi kama vijana after kukaa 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 is now 3 years hatujaona kitu yote. Ukienda in bursaries, wakati bursary iko wajatoa kwa nini county government wakarudisha kwa national government. Ukiangalia bursaries, vijana wengi wamekuwa wanalia bursaries. Kwa sababu gani? Unajua the problem of our area MCA amesurroundiwa na watu. Hao ndio wanamwambia huyu usimpe, huyu usimpe, huyu simpe, huyu mpe.
Bad advices.
Unaona? Ana hizo pesa si zake. Hizi pesa ni za wananchi. Hizo pesa ndio ushuru yenye tumefunga hii, ndio tunatoa hiyo ushuru ndio sikuje tena tupate rewards. Hizo ni ma rewards zetu.
Does it mean area MCA hakuji kwa ground to oversee what's happening, the real situation? Kama ni kwa shule akuje angalie, kama ni maji akuje angalie, kama ni dispensary aingie ndani ya dispensary angalie, je, kuna madawa, kuna kila kitu ambacho kinahitajika, kuna madaktari. Does it mean yeye hafiki kwa ground ama anafanyaje kazi yake?
Kwa ground mimi siwezi jua kwa sababu mimi simfuatilii mambo yake. Mimi vitu yenye mimi yenye nataka kujua tu ama kuona ni maendeleo. Tukiona maendeleo, mbona tupige mheshimiwa vita? Na sasa sisi hizo vitu zimeanza kutufungua macho. And that's why umeona juzi vijana wakienda paka kwa parliament. Wakiandamana paka kwa parliament because of what? Walikuwa kwa haki yao. And hata sisi pia, sisi vijana tumeamua tunataka tukuje pamoja, tukuje kama unity, tukuje tukue united vijana youths of Bukembe East Ward. So that tutoe mtu mmoja asimame na mheshimiwa wetu mwenye ako saa hizi. So that huyo kijana ndiye atasikianga malilio yetu. Kwa sababu sisi tumeweka our area MCA, our MCA, our able MCA Mr. Caleb. But hatuoni. Tunanyanyaswa tu ati fulani asiposema siwezi saidiwa. Ati lazima fulani aseme ndio mimi nisaidiwe. But now for now we are tired for that. Hakuna hapo siku yenye sisi tutaenda unless labda nikikufa anaweza kuja matanga yangu. Lakini mimi kwa saa hizi ati kusema ati mimi niende kwa mtu fulani ndio anisaidie, na ni mtu tulikuanga tunaonana yeye one on one, ananipigia simu ananitafuta paka kwangu. Lakini sasa saa hizi yeye ni mheshimiwa. Unajua saa hizi yeye ni mheshimiwa, ndio we respect him.
Things change.
But you pick my call na uniambie kuja mahali fulani. It's not a must that akuja kwangu, no. Yeye ni mheshimiwa saa hizi.
Kweli.
Yeah. Si mtu mwenye tunaweza tufanya fanya mchezo, hapana. Yeye ananipigia tu simu anakuja and me I respect him.
Yeah, he deserves respect.
Kitu ya kwanza yeye ni mtumishi wa Mungu. Na unajua mtumishi wa Mungu hawezi muonyesha kidole. Hiyo utakuwa unatafuta laana.
Kweli.
Yeah. Sasa hatutaki tushikane na yeye kwa mdomo sana. It's better tukuje kama vijana, tuangalie mtu mmoja, tumsimamishe, achukue uongozi. Kuliko tupake mtumishi wa Mungu matope. Na yeye ni mtu wa Mungu. That's bad.
So kama youths mnaweza ona kuna kijana labda mnaweza taka asimame kwa niaba kama kiongozi, ama kuna youth leadership yoyote ambayo
Okay, I personally mimi nilitaka by the way. Nilitaka nikuwe MCA.
Okay.
But nikakuja nikakaa mahali nikaona unajua hizi vitu hauwezi jitakia. Lazima uangalie mwenzako ama muangalie ama mkamu pamoja mjiulize bwana tunaweza kupea nani kitu. Na tukakuja tukaona, tukakuja tukakaa chini nikaona it's better niachie mtu mwenye ground itasema ni huyu. Nika retreat. So far saa hizi vile tuko hivi, tuko na George Kasawa. Is a youth.
Okay.
Yeah.
Huyo George Kasawa ndo mumeweka.
Saa hizi huyo ndio tumeangalia, ndio tumeweka.
Huyo sasa ndo mumeangalia kama kiongozi ambaye mnamtarajia.
Because kitu ya kwanza ana experience.
Okay.
Yeye ni mtu ameanguka kura mara pili. Yeye ni mtu anajua kura, ukianguka una feel aje. Ana that experience. Lakini kuna mwingine tunaweza fanya hivi tumweke aanguke kura jinyonge. Unajua sasa tutakuwa tunaenda hasara. Tunataka tuweke mtu mwenye ambaye anguka kura, anaelewa uchungu wa kura. Unajua kura umespend pesa na unaanguka.
Kweli.
Unaona dati kanini ka uchungu. Unaweza kuchukua kamba hapa ujihang. Sasa sisi tuliona ya kwamba George Kasawa ni mtu ameanguka kura, ni mtu ana experience, ni mtu msomi, ni mtu ako na akili soba, ni kijana bado barubaru. Tukimweka kwa ofisi Anaweza jituma kwa maofisi kadha kadha, asaidie vijana wake. Hatuwezi hustle because tukiangalia the current MCA, vijana wenye walikuwa karibu naye, mtu tu mwenye mimi nimeonaka anafanyanga hapo kazi ya maana labda ni Ken Matiba, na anafanya hapo kwa hoteli. Alafu Sultan yeye hapo tu hapo ni mtu tu kumshikia picha. Hatujaonaka akimwambia ati maybe niende nikuweka kwa payroll, hata nikianguka kura. Sisi tunataka kiongozi mwenye anakuweka mahali permanent. Hata ukianguka kura nitakuanga hata nakujako na mkate nikuletee kiongozi niseme kiongozi ulinisaidia. Lakini ukiniweka mahali pakasho, surely. Sisi tunataka ule kiongozi mwenye anatupa ndoano.
Okay.
Hatutaki wa kutupea samaki.
Awafunze.
Yes.
Now, kuna swali naweza uliza kwamba how is it, how ama youths wanakuwa involved aje kwa mambo ya ward?
Yes.
Wanakuwa involved aje? As in, kuna vitu mingi kama hizi zinafanyika, unaona hakuna maendeleo, kuna funds zenye wanafaa wapewe, hakuna. Does it mean hawakuwa involved in decision making ya ward?
Mbona wasikue involved?
Because there's nothing happening. Does it mean hawajasikizwa ama hawajaongea wasikizwe?
No. Si umeona juzi watu wa Nzoia waliamua nini? Waliamua kufanya demonstration ndio wasikizwe. Lakini si walisikizwa. Wakapewa hata kama ni miezi mbili mbili. But sisi hatujataka tufike hapo. Sisi tunatumia akili. Tumetaka tu tusimamishe youth ndio ikiwa kiboko ya mheshimiwa. Sisi hatutaki tuharibie mheshimiwa labda wote ati tuna demonstrate sijui ati tunasimama sijui kwa barabara, no. Sisi tunataka kutumia akili na tunataka tuchape siasa ile smart. Hatutaki siasa ya vita. Unajua wazi mkisema mna declare oh, hii haitakuwa politics. Yeah, hii itakuwa ni vita. Sisi tunataka tu tuende tu siasa ile siasa tu, sera zako
Zikuzia.
zikubali ground. Lakini sisi hatujataka labda tuende na kifua kwa MCA tumwambie no. Yeye wacha afanye kazi yake because yeye mwenyewe alishika Biblia kwa mkono. Akaapa akasema ya kwamba naenda kufanyia wananchi wangu wa Bukembe kazi. Hiyo ni yake. Lakini sisi we are just there to watch him. Tuone kama ata deliver, sawa. Kama ata deliver,
Unajua umebaki na kitu kama mwaka mmoja tu.
no problem. That's why we are preparing our youth to come.
So what makes you so sure that George Kasawa may deliver than the current MCA?
Kitu ya
Because mtu ni yule yule tu.
okay, fine. George Kasawa ni kijana mwepesi.
Just the way you thought Mheshimiwa Caleb was.
Yes. No, mimi huyo sikuwa close na yeye sana. Mimi nilijua yeye ni mtumishi.
Kwa sababu alikuwa rafiki yako, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, wewe na wenzako wawili mlimleta kwa siasa.
Yes.
That means you know the person very well. So ulileta mtu ambaye unajua. So this is the same thing, the same medicine again unataka kutumia the other side of Kasawa. If at all ni mwepesi, that means you understand him.
Yes.
So what makes you so sure Kasawa will deliver than the current MCA?
Okay. Reason number one. Reason number one. Kitu yenye nafanya ni tulete Kasawa on ground. Reason number one. Kasawa ameanguka kura. Alisimama 2017 akianguka. Amesimama 20, imekuwa 20 what hii ya mwisho hii 2020 2022 akaanguka kura. But unajua kura, ukianguka kura, ukisimama kura na uanguke kura, kuna kitu utapata kwa ground experience utakuwa nayo yenye utakuwa unasoma kwa ground. Vile watu wanafanya. Unakaa chini unajiuliza watu wanafanyanga aje? Ama unakaa chini unajiuliza mbona huyu ameenda term kama 4 kama yeye ni MCA.
Yeah, what makes
Like an example kama MCA wa is it wa anaitwanga nani?
Best? I don't know.
No, MCA anaitwa Muislamu anaitwa nani? Inakuwa Maraka wote. Huyo ni mtu alikuwa councillor akakuja paka akakuwa MCA. Sasa hizi ni kama ameenda kama 4. Ako ni experience. So George amekaa chini, ameangalia, ameona vile watu wanafanya kazi. Lakini MCA sisi tulimchukua tu na akachukua hiyo uongozi. Whereby hakuwa na ile experience, hakuwa ameanguka kura akasikia uchungu, akakaa na wale wananchi, akawafeel Akafeel hiyo ground vile inafanya. Yeye alikuja tu na akatake over. Unaona? And that's why.
These are,
Yeah. Ndio sababu sasa na ignore vijana hataki.
it was of no struggle.
Yes, aku struggle.
So how, ni nini unaweza ambia youths? Mujipange aje?
Mimi nataka kuambia youth tuache mambo mengi.
Okay.
Let's come together. Tukae chini, tusemezane, tuelewane, tuone hii Bukembe East Ward tunaitake over namna gani. But kitu yenye mimi nataka kushukuru wa vijana wa Bukembe East Ward ni vijana wamekataa vita.
Okay.
Ni vijana wamesema this round hata mkutane na watu wawili kwa ground wenye wanaomba kura, no fight.
Okay.
So tumekuja tumekaa chini tumesema tukuje tukue united, tuimbe wimbo moja. Saa hizi tunaenda kuimba wimbo moja. Because tumeona tukiimba wimbo tofauti tofauti, hiyo uongozi itatupita. And that's why tumesema tunaenda kuimba one song ya kupeleka mtu kwa assembly, alafu mwingine aende nyumbani. Yeah. We are prepared, lakini not to fight.
Okay.
Yeah.
Now you want to talk to your area MCA.
Yes.
Maybe one last word unaweza ambia MCA.
Mi kitu nataka kuambia my area MCA ni mtu na is my friend, ni mtu na respect because mi ni mtu najua neno la Mungu na mimi ni usher.
Okay.
Na unajua usher, and that's why mimi MCA sijai mnyoshea kidole, hata ukimuuliza sijai mtusi.
Kanisani. Wanafanya kazi kubwa sana. Okay.
Yeah, sijai mtusi. Mimi kitu mimi nataka kumwambia tu afanyie tu watu kazi vile alisema na vile alibeba Biblia. Atukumbuke sisi, hata sisi vijana, hata kama hatuko kwa side yake. Na ukiangalia hata ukienda kwa Biblia ukiona Mungu mambo yenye Yesu mambo yenye alikuwa anamfanyia, hata angeponya wengine.
Kweli.
Lakini aliponya hata maadui yake. Juu wengine alikuwa anakaa nao lakini ni maadui. But yeye hakukuwa ana separate ati huyu ni mbaya, huyu ni mzuri, ati ama asikie kwa Petro ati Petro akuja amwambia ati huyu Yuda ni Yuda. Yeye mwenyewe alisema kila mtu hapa ni mtu wangu. Unasikia? So sisi tunataka mheshimiwa achukue kila mtu, kila kijana mwenye anamsupport, mwenye amsupport, afanye tu kazi. Sisi hatuko hapa kufight yeye, na hakunako siku ataona sisi tunamfight. Hiyo vita zenye zimekuwa za 2022 zile hizo zilikuwa zao, lakini sisi kura yenye tuko tunakuja naye tunaenda kuimba peace. Sisi hatunako maneno na area MCA. Sisi tuko hapo kumuombea yeye deliver.
Kweli.
Asipo deliver tutamtoa. Juu wembe ni ule ule tu wenye ilimweka yeye ndiye itamtoa tu.
Okay.
Yeah. But sisi tunampenda.
Still akona chance
Chance ya kuwa MCA.
or even higher position.
Labda aende MP, lakini MCA aache tu. Aache tu vijana. Sisi okay, mimi kitu yenye mimi nataka kuambia area MCA.
So tuseme akisonga juu mtamsupport.
Kitu ya kwanza ni bishop. Sisi hatutaki tumchafulie jina. Yeye tulitaka tu akuja asafishe damu na amesafisha. Asafishe, aombee Bukembe East Ward, watu waokoke, dhambi itoke kwa county assembly, aende huko pia aombee watu, watu waokoke. But namshukuru juu kwa assembly pia ana preach injili. Yeah, watu wanaokoka huko. Sasa yeye kazi yake amemaliza. Yeye ni kama Yesu alikuja kuokoa Bukembe East Ward. Sasa yeye kazi yake amemaliza, yeye arudi tu kanisa.
Apatie mtu mwingine chance.
Atuchapie injili. Mimi niko karibu, yani akirudi tu huko, mimi niko tayari kwenda huko kwa
Kwa Asha kwa Bishop.
kanisa yake.
Mr. Emmanuel, if I could ask, mumekuwa mwanzo before Mheshimiwa Caleb aingie, ulikuwa in ties na Mheshimiwa Joram.
Yes.
So where is Mheshimiwa Joram right now? Kwa sababu sahii haonekani and nobody knows his whereabouts. Maybe unaweza tuambia sababu pia mlikuwa marafiki.
Yes. About Mheshimiwa Joram, penye yako saizi pia alienda kutafuta. Unajua ukianguka kura sasa utakapo nje hapo, utakapo nje utakula nini? Lazima utoke. Ama utakaa kwa nyumba ukifanya nini? Lazima utoke uende utafutie familia. Ni mtu wa familia.
And what happened? Kuanguka kwake kuliletwa na nini? Sababu pia alikuwa mchapakazi, mlitarajia achape kazi. Does it mean pia hakufanya kazi ndo mkamwangusha? Ama mlimwangusha kwa sababu gani?
No, mambo ya Joram Mambo ya Joram, Joram alijaribu. Because hata ukiangalia vitu zenye mheshimiwa saizi anafanya mambo ya Joram, kwa vitu za Joram. Hizo ndio pesa zenye alikuwa ameacha kwa county assembly. Zake bado hatujaona zake, hizi ni za Joram. Joram kufanya kazi alijaribu. Lakini ni ile tu watu tulitaka change.
Okay, you wanted change.
Yes, hata mimi nilikuwa mfuasi wa Joram. Tulianza na Joram 2013 nikamsupport, tukaanguka kura. Tukakuja tukakaa chini vizuri, tukatengeneza vitu na tukachukua uongozi. That time ilikuwa Elima. Tukatuma Elima nyumbani, Joram akachukua.
Elima pia kufanya kazi. Ama pia mlitaka change?
Elima pia labda Elima pia alifanya kazi zake, lakini kuna
Mkaleta Joram. Joram akajaribu, hakumake to your heart. Mkamwangusha. Mkataka change.
yes.
Mumepata Mheshimiwa Caleb.
Yes.
Pia hajadeliver venye mnataka.
Yeye pia hajafanya.
You still want change.
Yes. Mpaka vile tutapata mtu mzuri wa kuongoza Bukembe East Ward.
So inamaanisha hata si Mheshimiwa Caleb tu hajaperform. Na wale wote wenye walikuwa nyuma, there's nothing you can say, pia waliperform na hawakurudi for the second term.
Unajua hii dunia hata sofa ukianza kuniuliza mimi saa hizi ni wasichana wangapi ulikatia ndio nikaoa? Ni wengi.
Ulijaribu.
Nilijaribu, lakini nilikuwa najua anataka kujua kila msichana ana tabia gani. Ndio nikaamua nikapata yule mwenye naweza fanya nini? Penda.
So you are still trying until you get the best.
Yeah, we are trying mpaka vile tutapata bibi mzuri.
Okay. Wow. Hey, sasa hiyo ni kwa Mheshimiwa Joram.
Yes.
Asante sana kwa muda wako.
But Joram is my friend. Bado tunapigania simu, ananipigia simu, lakini kwa siasa hapana.
Amwezi.
Yeah, yeye ni friend tu. Unajua kwa siasa ni tofauti. Lakini rafiki yako huyo ni rafiki tu. Hata mimi naweza kuwa tu rafiki wako saa hii, lakini siwezi kukampenia, siwezi kupigia kura.
Okay. Kweli.
Lakini we talk, tunakula, tunacheka.
You choose what to do at a certain time, at a certain point.
Yes. Yeah.
So yeye na siasa saizi hamwezi.
Exactly. Yeye saa hizi Joram na siasa tusikii, hatujui mambo yake. Saa hizi si mtu mwenye tunajua, is only George Kasa. Yeah.
Are you aware kuna group ya WhatsApp na Facebook ambayo inahusu watu wa Bukembe na ni ya Bukembe? Iko na watu wengi sana. Are you aware that this group was sold to a youth, a certain youth? Sijui kama uko aware.
To youth like who?
A youth tu mwenye nadhani anataka kuwa kiongozi.
Unajua sasa?
Could it be Kasawa? Maybe kwa sababu ulimuintroduce kama yeye ndo unataka akuje sasa the incoming MCA.
Okay, thank you. Unajua Madam Purity, that question is good.
Yes.
But hiyo swali unajua saa hizi ni kama ng'ombe unapeleka kwa soko. Na kuna ile ng'ombe ukiona ina mafuta mafuta na kuna ile ng'ombe yenye haina mafuta, ama kuna ile ng'ombe yenye imekatwa mkia na kuna ile iko na mkia full. Majua bei ni tofauti.
Bei ni tofauti.
Alafu kwa Kibukusu kuna ng'ombe ingine wakila wali nyenda. So George ni ile ng'ombe yenye inatoa maziwa na ni ile ng'ombe yenye iko na mafuta. Yaani yenyewe inajiuza.
Okay.
Hakuna mtu yoyote mwenye sisi tumenunua kwa group Bukembe. Ni watu wenyewe wameona kwamba the only candidate mwenye wanaweza support is George Kasa. And that's why mnaona watu wengi they are supporting George. Na mpaka watu wanafika mahali wanaanza kucomplain, wanasema George amenunua group.
Okay.
Hapana, it's just an example like the current MCA, our nini area MCA Mr. Bishop Caleb 2022 alikuwa anauzwa kwa hiyo group na watu walikuwa wanajitokeza tu kumsupport because yeye ndio alikuwa ameona uzuri wake, ndio akaanza kumuuza. Same same to George Kasa. Hakuna mtu yoyote amenuliwa, hakuna mtu yoyote hata sasa, hata mimi mtasema mmenunua.
Okay. Okay, thank you for your time, Manel. Asante sana.
Thank you.
Labda kama ulikuwa na neno la mwisho kuambia your fellow youths na anything as we wind up.
Mi langu la mwisho
Yeah.
tu kushukuru vijana wenzangu kwa support ambao wananipa kwa ground, na naomba tu bado tuko na hiyo unity, tuendelee kusaidiana, kila mtu akiwa na shida tuendelee tu hivyo hivyo vile walisupport Centrin, waendelee na hiyo moyo, tusimame tu hivyo hivyo, tusitingiziwe.
Yeah. Asante.
Thank you.
Thank you so much for your time. Na asante sana kwa kuja.
Thank you.
Thank you viewers for making that time for us. It has been Fantana Podcast And your host, Purity Nekesa. Bye for now.